Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja tu. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, karaha na wakati wa magonjwa. Yes. Wakati ambapo waona tabia, kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yule anayeweza kusimama na wewe wakati wengine kikawaida wange kukimbia, tena awezaye kukufichia aibu wakati wengine kikawaida wange kutangaza. Yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana hapendi kuona unateseka. Huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Upendo, upendo haumo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani, hauonekani kwenye raha, huthibitika wakati wa shida. Mara zote upendo huo huthibitika wakati wa shida.